Mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi hapa tumekuja shambani, kwa jina naitwa Nasra Ali Nasoro. Labda tu nataka niwape tu introduction kidogo. Hapa niko na kaka yangu Ibrahim kutoka kampuni ya AJE Farm. Hapa tunaye Bwana Azizi kutoka Nzega. Hapa tuna wageni wetu, kuna kaka Masudi pamoja na kaka Mohamed, wote hawa ni wenyeji wa Nzega. Tumekuja hapa kukagua huu mradi wa shamba, tunashirikiana na kampuni ya AJE Farm. AJE Farm kwa kweli inafanya vizuri kutokana na hali ya hili shamba ilivyokuwa, ilikuwa ni pori, tumefyeka miaka mingi, kuona kwamba ni vyema tukaunganisha nguvu. Na kweli Mswahili anasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, lakini sasa kama unataka kuleta maendeleo zaidi, shirikiana na wenzio ili kusudi uweze kupata maendeleo. Kwa kifupi, tufanye kazi, tusikae. Kazi sio moja tu ya ofisini kuandika kalamu, hapana, na kilimo inawezekana. Naomba tu nifikishie hapo. Tunategemea kampuni ya AJE Farm inafanya vizuri, na kwa jicho langu nimejionea, na hili shamba kweli ilikuwa ni gumu. Walijaribu kupanda, tumepanda miti ya michungwa, tumepanda mipera, tumepanda miembe, tulipanda passion, lakini tunaona zote zilifanya vibaya, lakini hii miti ya migomba imefanya vizuri zaidi. Mimi nasema kwamba tufanye kazi, tusilale, inawezekana. Naomba niishie hapo, nimkaribishe Bwana Ibrahim kutoka kampuni ya AJE Farm.
Shukrani. Mimi kwa majina naitwa Dr. Ibrahim, nafanya kazi na AJE Farms kama mkurugenzi mtendaji, ambapo kwa leo nafurahi kwamba tumepata kutembelewa na wabia wetu. Wao ni wakazi wa Nzega, lakini pia walinunua shamba hapa ni mkoani Geita, wilayani Chato, na walinunua shamba miaka kama 15 hivi imepita, lakini walikuwa na fumbo kichwani mwao wakijiuliza namna ya kufanya hili shamba na kuweza kuliendeleza ili iweze kuleta tija. Na AJE Farms ya mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka jana, tuliweza kuzungumza nao na kuona kutengeneza ubia ambapo tuliunganisha nguvu. Unajua, kama alivyosema Binasa, ni kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Yawezekana pengine wewe una ardhi lakini pengine una maarifa ya kutumia ile ardhi kwa ajili ya kuzalisha kibiashara. Sisi tuliungana na sisi tulikuwa tuna ardhi ya kufanyia kilimo kwa upande wa Geita, lakini wao walikuwa na shamba. Kwa hiyo tukaunganisha nguvu, tukazungumza, na yale tulizungumza sasa hivi yapo kwenye vitendo. Huu kama ni miezi 7 hivi 8, na angalau tumeweza kuona kwanza kuona matokeo, na wao ni mashuhuda kuona kwamba yale tuliopanga sasa yanaelekea katika utekelezaji, na hii ni matumaini makubwa. Ujumbe pengine kwa watu wengine, kama pengine una shamba na pengine haujui mahali pa kuanzia, yafaa uweze kuungana na watu wengine, si katika kilimo peke yake. Biashara za Afrika nyingi ni moja moja, hiyo unakuta ni moja, ni ubinafsi tuseme. Isingekuwa ni ubinafsi hawa wabia wetu hawakuwa binafsi. Waliposikia AJE Farms tunaweza kulima, tuna uzoefu katika kilimo, walitutafuta tukazungumza, na kweli tumeweza kumudu kufanya kilimo kwa ushirikiano. Lakini naamini watu wengi wapo wamejifungia na ardhi zao, pengine mashamba makubwa, lakini ni kwa sababu ya ubinafsi tu. Mtu anataka kufanya kitu pekee kwenye dunia, hata uwe na uwezo kiasi gani, hata ufanye kazi asubuhi mpaka jioni au masaa 24, kama hutashirikiana na watu wengine huwezi kufaulu. AJE Farms tupo kama tulivyo kwa sababu ya ushirika au washirika na wabia mbalimbali kama hawa Binasa na wenzake, lakini pia tuna kwa mikoa mbalimbali sasa hivi tuna washirika karibu nchi nzima. Lakini hii ni ujumbe mkubwa sana kwa watu wengine kwamba tuache pengine ubinafsi, na kama alivyosema tuchape kazi, inawezekana. Yale ambayo pengine watu wanahisi kama hayawezekani yanawezekana. Sisi tumediriki kuja katika eneo ambalo lilichukuliwa kama ni jangwa hivi, pengine haiwezi kustawisha kabisa migomba, lakini tumemudu, tunafurahi kwa pamoja. Leo tunasherehekea, tunatembelea huu mradi na umetufikia kuanzia jana, tumeanzia jana hapa na bado tunaendelea kutembelea mradi na kuangalia pengine kupanga mipango mikubwa zaidi huko mbeleni. Karibu sana AJE Farms, mashamba yanayotembea. Kwa wale ambao ni wageni katika channel zetu za YouTube, unaweza kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye account zetu za YouTube ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji kibiashara. Hili kama mnavyolitazama ni eneo ambalo eneo hili tumetenga kama ekari 7 tu, ambao kama mnavyoona ni kama pori hivi, lakini lengo letu ni kutaka kupromote ama kuzungumzia, kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
Ambapo eneo hili tunategemea pia kuweka wanyama wale wa msituni. Unaona kama twiga, maswala au nini, lakini wakati huo pia tutafanya mazingira yawe siwe pori tu, lakini pori lenye kuweza kuzalisha, ambapo kwa kuanzia tumeona mbali na kuweka wale wanyama, ambapo watu watakuja kutazama utalii wa ndani, kwa sababu Mheshimiwa Rais mpaka saizi anazungumzia utalii wa ndani. Kuna Mtanzania si ajabu mpaka anakufa hajawahi kuona swala anafananaje. Kwa hiyo sisi hapa ile eneo pia tunategemea kuleta wanyama, kuomba kibali serikalini na kuleta wanyama wale wa msituni kuweka hapa ili watu wa Tanzania waweze kufanya utalii wa ndani, kuona mali yao, mali asili waliopewa, waliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, kuja kushuhudia kwa kutembea na mguu tu kafika shambani, si ndio?
Live. Live. Kuona live.
Live kuona hapa, sio kwenye mchoro, kuona.
Ila bila simba.
Na simba hatuleti.
Inaweza kamaliza.
Sema nyoka, nyoka tutaleta, nyoka tutaleta. Kwa hiyo ile eneo kama mnavyoona tumeanza kuandaa maandalizi ya kwanza, tumepanda miti, ni miti ya michikichi aina tenera. Kwa sasa hivi serikali na imezungumzia sana masuala ya uhaba wa mafuta nchini, ambapo uhitaji wa mafuta kwa Tanzania ni takriban metric ton 600,000 kwa mwaka, ambapo sasa kwa sasa hivi uwezo wetu wa kuzalisha mafuta ni 60% tu ya uhitaji wa mafuta. Kwa hiyo serikali inatumia takriban bilioni 470 kwa mwaka kuagiza malighafi za mafuta kutoka nje.
Mafuta kutoka nje.
Kwa hiyo sisi tumekuwa, unajua, tunaamini sisi kwamba si serikali peke yake, kila mtu ana nafasi ya kucheza. Mkulima moja moja, makampuni binafsi kama ya kwetu AJE Farms, wabia kama hawa ambao tumeshikiana nao, wametupatia shamba tumeweza kulima. Serikali kwa upande wake, wafanyabiashara na wadau mbalimbali, kwamba tunatakiwa tushirikiane kutatua tatizo la uhaba wa mafuta. Na kwa kufanya hivyo tumeweza kustawisha hii miche aina ya tenera. Ni michikichi ambayo yenyewe sifa yake kubwa ni mbili: kukomaa haraka ndani ya miaka 3 na kumpatia kukuletea mafuta mengi, kwa sababu hekta moja inaweza kupa mafuta metric ton 5, metric ton 5,000.
Tano.
5,000. Ina maana hiyo ni sasa kama kusema lita 5,000 kwa hekta moja. Wale ambao hawajui hekta, ina maana hekta moja ni sawasawa na ekari 2.5. Kwenye ekari 2.5 utapata mafuta lita 5,000. Na sasa hivi mafuta kwa kawaida bei ya jumla ya mafuta kwa kila lita ni shilingi 3,000. Sasa piga hesabu, ukiweza kupata lita 5,000 ukauza shilingi 3,000 tatu, utakuwa umetatua tatizo lako la kiuchumi, lakini pia utakuwa umesaidia nchi yako kuweza kuepuka kutumia mabilioni ya shilingi kuagiza mafuta kutoka nje.
Kuagiza kutoka nje. Sasa.
Yeah.
Na tusiandikie mate na wino upo. Hii miti imepandwa kitaalamu kabisa, mstari huu hapa. Usiandikie mate na wino upo. Mstari huu wote una michikichi, imepandwa kwa mstari. Kwa hiyo tunafuata
Kwa hiyo kama hii ndio ilianza kupanda
Na bwana Mdashiri,
taratibu zote za kilimo cha kisasa.
mwanzoni.
hii miche inakuwa inaishi kwa umri gani?
Hii miche uzuri wake hii, na maana mimi kama na mtoto mwanangu atavuna, mtoto wa mwanangu atavuna, na mtoto yani na mtoto wa mwanangu.
Wajukuu.
Yani hii ni miche ambayo kusema ni miti za jamii ya minazi.
Atavuna wajukuu na wajukuruzi.
Unaweza kusema miaka zaidi ya 50 itakuwa kwenye ile eneo.
Okay. Na itakuwa ina production within
Muda wote huo itatoa mafuta, itatoa matunda ya mawese.
Na production ni ile ile au inakuwa ikishakuwa mikubwa zaidi haipungui?
Ile haipungui, haipungui. Kadri unavyoenda unaenda kwa ngazi. Kila unavyoenda unatoa matunda.
Ndio.
Naenda ni jamii ya nazi.
Ndio.
Nazi kumbuka, kuna watu ambao wameachiwa mashamba ya nazi na mababu, hata wengine hawajui mababu zao waliopanda ile, lakini
Na mitende.
Ndio,
Na mitende.
bado wanavuna. Ni jamii kama hii.
ndio, ndio kweli kabisa.
Na sisi mara nyingi tunashauri wakulima kwamba alime, lakini alime mazao ambayo siku ambayo anaweza kaa
Sawa.
Ya kudumu.
ameugua, siku ambazo anaweza kaa amesafiri, siku ambazo
Na ni ya muda mrefu vile vile.
Na anakuwa ananufaika.
anapata ruksa ya kuweza kunufaika na mazao yale ambayo amepanda miaka mingi. Huu ni uwekezaji wa muda mrefu.
Na sawa sawa.
Sawa.
Huu mstari wote umepandwa michikichi.
Kwa hiyo inakwenda hivi. Hii miti tutaiona, tutaanza kuifurahia pale inapoanza kufika sasa. Ndio itakuwa furaha, yani kwa sababu itakuwa imeanza kupendezesha mazingira.
Nenda kwenye mlima. Na viazi.
Hapo mbele itakuwa tu maana
Itakuwa tu na inakwenda.
Hii ni miti yetu hii ya michikichi.
taratibu.
Ni uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo nataka subira.
Wewe mtoto unamlea mdogo bwana mpaka anachukua miaka mingapi?
Mpaka afike huko. Unaona kama hivyo. Na inatoa hii ishara kwamba huku iko na unatoa nani mpya.
Tayari umekamata na unakwenda.
Ina maana ili natoa majani mapya.
Inaenda inachukua.
Yani unastawi.
Unastawi. Kila mtu ukitazama una dalili kwamba uko na umekubali kwenye
Kwa hiyo hii inakupeni dalili ipi? Yani kwamba imekubaliana na mazingira.
kwanza kuona majani mapya yanatokea, lakini pia kimo chake kuendelea kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Hiyo ni dalili.
Lakini sasa kwa mfano inakubali vile, ina maana imekubaliana na mazingira ya hapa au yani hiyo kujua hiyo kwamba imekubaliana na mazingira ya hapa ni baadaye.
Kujua imekubaliana mazingira hapa ni haichukui muda mrefu, ni takriban mwezi mmoja tangu unaupanda ule mti. Kwanza tunaufuatilia umenyauka au hujanyauka, lakini pia je, unatoa majani mapya, yani unaongezeka kimo. Hayo ndio mambo ya msingi.
Sasa hilo ndio swali langu, yani unapoanza kutoa majani ina maana imekubaliana na ile eneo.
Inachukua kama mwezi mmoja imekubali na ile eneo.
Sawa, sawa.
Inapoanza kutoa majani ina maana imeanza kula chakula chake na kwenda.
Hiyo ndio nilikuwa
Kwa hiyo hii imekubali kwa viashiria kwamba imekubali. Hii kama mwanzoni wakati tunapanda ina maana hili jani lilikuwa limeshaumia, lakini unaona majani mapya yanatoka.
ndio hiyo. Ndio yanatoka. Sawa sawa, ndio. Sawa.
Unaona
Kwa hiyo hiyo ndio inatupa ishara kwamba imekubaliana na ile eneo.
kwamba imekubali. Vile vile ina maana sisi tulikuwa tunaenda tunafyeka kama wanatengeneza kama mita kadhaa njia, ikiwa unapanda hii, na tulitaka ibaki kama mazingira ya asili,
Njia
Sawa sawa.
inabaki vizuri.
miti tumeacha kama ilivyo.
Sema tutaweza kuweka njia tu watu kuweza kutembea kwa wepesi, lakini tulitakiwa hii inaleta mazingira pekee.
Tembea
Nimeona Arusha mtu anajenga nyumba, kwa upande wa Arusha najenga nyumba, nasikia wanakushangaa sana ukiona unakata mti kujenga nyumba.
Anaweka
Kwa hiyo anajenga nyumba ambayo anaifitisha ndani ya msitu ule, na ukienda ule mji wa Arusha unapendeza sana.
ndio.
Wale ambao wamefika Arusha
ndio.
Arusha tumeshafika sana sana.
wanapendeza sana kwa sababu unaona yani sehemu yenye miti ina faraja yake.
Maana view kwanza yenyewe Arusha, oh.
Kuondoa uasilia wa pale
Hawakuondoa. Unakuta kuna nyumba nzuri tu ndani, lakini huku kuna msitu.
Kama vile Bukoba.
ambao kwa kina Yahe tukitoka huko tunaona huyu
Angalia kaka huko nyuma unavyokwenda bwana.
Hamna shida, naangalia mno.
jamaa vipi naweka
Maana tena ukianguka wewe, sisi tumeanguka wote.
Angalia
Safety is first.
nake hapa ni kitaalam kabisa.
Usalama wako ndio usalama wetu
sababu mkubwa wanakuwa hapa
Safi.
kwanza.
lazima uchukue kibali.
Kwa hiyo wastani wa miti na mnaona kila mti una ishara ya kutaka kutoa nini?
Unatoa unachipukia.
Hii ni for life kwa sababu ya miaka 50 plus hapa.
Naendelea,
Tutabakiza alama kwamba AJE Farms walibakiza alama. Na mimi nataka hicho kitu cha namna hiyo.
walibakiza alama,
Tusiangalie leo leo tu, lakini tuiangalie 50
Ndio.
Katika future ndio.
years, miaka 50 mbele. Ukaacha tu kitu ambacho unaacha alama kwenye maisha.
No. Sawa, hiyo wewe hata
Ile history inakuwepo.
Pale.
tukimaliza mkataba ina maana ni kwamba aliyesababisha hichi nani, wewe bado upo promoted, unakuwa promoted.
Ndio. Ni hii unakumbuka. Unaona hivyo. Hiyo tu ni jambo linabakia.
jina linakuwepo bado.
Ni promoted, inakuwa promotion ya.
Tumefanya hicho kitu, tumesema acha tufanye tu. Umeona? Ni kitu ambacho tunaamini. Unajua mtu akiamulia mtu, nyinyi kwa upande wenu mlinunua hili shamba na mmejitoa. Sasa mtu anapokuamini lazima na wewe uchukue ile. Mimi nachukua ile nafsi.
Ile responsibility. Unafahamu kitu kikubwa.
Ajako.
Ile message ikafika.
Salama, marhaba. Ajako.
Imefika, message imefika.
Lakini nitakuku.
Bwana. Wewe mbona umebadilika na umekuwa mrefu, unataka kuwa kama Azizi sasa?
Tayari. Hii ni Buchosa moja.
Uchaza sasa.
Vipi ajako? Salama.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Mambo mengine upo bwana.
Salama nipo bwana.
Mimi na shauku kuona hiki
Ah, miaka yake.
Naye jamaa huyu.
kitu kianza.
Kakenda Azizi. Salama ndugu.
Basi tusogee kidogo, twende.
Sawa sawa. Mara sana. Soga.
Ule Msukuma?
Kwa sababu unajua
Ule Mnyamwezi.
Mimi ni Mzinze kutoka Buchosa Sengerema.
Huyu Asengerema bwana kwetu huko.
Ah.
Hao ni watu wa Sengerema.
Sengerema bwana. Vipi bado huko hujarudi huko?
Tunapita
Ah, niko huko huko tu.
Unataka kurudi huko sasa?
Ah, hapana, niko huko lakini ni makazi yangu huko huko.
Nenda Nyakachungu
Ah, Nyakachungwa hamna, nimeshanunua kiwanja huku.
Urudi tena.
Unaenda kusalia tena rudi.
Na Mlingwa yuko wapi?
Mlingwa yuko huko huko Nzega.
Ah, yuko nako.
Kwa sababu nimefika nimepata faraja sana.
Unayo namba yake ya simu? Wewe hana simu.
Ninayo.
Nimepata
Haya haya.
faraja sana.
Kwa sababu nimefika.
Kwa hiyo kuja huku ndio tulipata majanga ya moto.
Haya. Sawa sawa.
Huku kaka Masudi.
Naam.